Mashindano ya leo ilikuwa ni mashindano ya klabu bingwa. Leo ilikuwa ni quality ya klabu bingwa. Mshindi wa kwanza na wa pili leo walikuwa wanapimana ubavu. Nilichokiona leo ni standard ya hela ya Tanzania. Watu wamewekeza bwana. Alafu nilichogundua Azam huwaga wanaponzwa na Feisal Fei Toto.
Kwa nini?
Faisal anakuwa ana motivate sana mashabiki wa Yanga. Faisal ana motivate sana wachezaji wa Yanga. Akifunga badala ashangilie kawaida anaenda kuwavimbia. Unawavimbia wananchi.
Azam alikuwa wapi leo kwenye game ya leo?
Baba, ni quality tu na uwekezaji. Mpira ushatoka kwenye ushirikina. Aliyejiandaa vizuri ndo anayepata matokeo. Yanga amewekeza pesa nyingi jamani. Usimwone Pacome anamwegemea mtu anaanguka na mwili alionao, anakula vizuri, analala sehemu nzuri. Mpira wa Tanzania ushatoka kwenye zama za ushirikina, this time upo kwenye zama za uwekezaji. Ukiwekeza vizuri unapata kikosi kilicho bora.
Baada ya mchezo wenu wa kwanza dhidi ya Young Africans, Simba na Yanga, watu wengi waliona kama vile Yanga ilikuwa na quality ya kawaida na ilishinda kibahati. Kipi kimebadilika kwenye game ya leo dhidi ya Azam FC?
Yaani kilichobadilika leo ni refa tu. Yanga ni ile ile, performance ni ile ile. Yaani leo refa kasimamia haki. Ahmed Arajiga inawezekana ametoka msikitini ndo akaja kuchezesha. Ahmed Arajiga amesimamia haki zake zote na leo katenda haki. Tumeona mpira wa haki, tumeona mpira bila makando kando, hakuna mtu aliyemlaumu refa. Faulo faulo, kadi kadi. Jamani, mpira ushatoka kwenye zama hizo. Kama unataka upate kikosi kilicho bora, kachukue wachezaji walio bora.
Sawa, mchome.
Timu za Tanzania sio academy za kukuza wachezaji. Hatuna timu academy hapa. Kama unataka academy, Mtibwa Sugar.
Unakuwa na msimu wa namna gani Young Africans?
Yanga bingwa.
Wanaosema chama
Hana mpinzani.
Wanaosema chama
Yanga bingwa kwa sababu gani? Aliyecheza naye ndo timu ambayo nilikuwa naamini na uwekezaji mkubwa, nilikuwa naamini ni timu bora. Azam FC amewekeza hela nyingi sana, lakini leo quality imeamua, wamekula chuma nne. Nilikuwa nasikia wananchi wanaitikia badomo.
Dube ni mchezaji wa namna gani wa game ya leo?
Baba, Dube ni top striker on this country. Dube ni bonge la striker, yaani mchezaji mzuri, hahitaji muda kuingia kwenye mfumo. Kama unajua unajua tu, kama unajua unajua tu. Prince Dube, Yanga ni kikosi kipya, hamna masuala ya kusema sio tuwape muda kidogo, wanahitaji muda kuingia kwenye mfumo. Hapana, Prince Dube ni mchezaji mpya na leo kaifunga timu yake ya zamani bila huruma. Mchezaji mpya, timu ameingia kwenye kikosi kipya na leo amefunga kwa sababu anajua.
Clatous Chota Chama kwa mara ya kwanza anatoa assist ndani ya Young Africans.
So assist tu, ametoa assist ya dhahabu, golden assist. Na Chama akiwepo Yanga, maforward wa Yanga watafunga sana. Kwa sababu gani? Analainisha sana. Wewe angalia assist alompa Mzize, yaani Azize Mzize katega mguu tu chuma kwa Clatous Chota Chama. Jamani, hajaisha, ni swala la muda tu, ligi ndio inaanza. Leo ametoa assist kwenye fainali, atatoa assist nyingi sana.
Wanasema chama mzee, wanasema chama mzee.
Kama afiti kwenye mfumo wa Yanga.
Yanga kama unajua kucheza haina haja ya kuingia kwenye mfumo. Hawakufundishi jinsi ya kucheza, wanakuweka mbele, unatimiza majukumu yako. Chadrack Boka hajafundishwa jinsi ya kukaba, hajafundishwa jinsi ya kufunga, hajafundishwa jinsi ya kushambulia. Kila kitu anakifanya on time kwenye wakati husika.
So far niulizie kuhusu Boka. Alikuwa akipondwa kwamba naye anaweza asifiti kwenye mfumo wa Yanga.
Brother, wale watu wenye kusajili wanaangalia wachezaji kweli. Kwa sababu gani? Wale pale wachezaji wanaosajiliwa ni wachezaji wenye quality kubwa, wanafanya research nzuri, wana watu wanaojua mpira. Umeelewa vizuri?
So far Young Africans kimataifa unawaonaje?
Yanga target yao ni kufika nusu fainali, na hichi kinachoendelea sasa hivi aina uwekezaji waliofanya ni wa nusu fainali. Mimi nawakubali na ninaamini kwa hicho wanachokifanya, inshallah watafika mbali.
Yanga ni klabu ya kuigwa Tanzania kwa sasa.
Yaani brother, hakuna klabu ya kuilinganisha na Yanga. This is the Young Africa.
Mwalimu Gamondi anafanikiwa wapi anapokutana na Azam?
Cha kwanza Mwalimu Gamondi mbinu zake zinafanya kazi, ana quality ya wachezaji ambao wanamuelewa. Yaani kuwafundisha wachezaji wa Yanga upati shida. Unamwambia weka pale, weka pale, weka pale. Kwa sababu gani? Analetewa quality player na anafanya kazi nzuri, leo hii ametoboa.
Mwalimu, leo kwenye mechi yenu ya mchana mmeonekana kama vile mmecheza kawaida. Shida ilikuwa nini?
Wanakata upepo. Hawako fit sana wachezaji wao. Simba inakata upepo, wanahitaji kazi ya ziada kwenye uwanja wa mazoezi ili kutimiza malengo yetu.
Ngoma kapewa kadi nyekundu kwenye game ya leo.
Game ilimkataa kabisa.
Mbona kama mapema hivi? Game inamkataa mapema.
Kabisa. Ngoma bana tokea amerudi huu msimu hayuko kwenye form nzuri. Ana kazi ya ziada, ana kazi ya kujifua ili arudi kwenye mfumo ambao wana Simba wengi wanautamani.
Kwenye mechi zote hizi nani unampa man of the match kwenye game?
Aziz Ki anafanya kazi bora sana.